Je, umeshaambiwa kwamba limao huwa linapunguza damu katika kipindi chako cha ujauzito? Na inawezekana umeambiwa kwamba usitumie kwa sababu linaweza kupunguza damu katika kipindi chako cha ujauzito. Je, kuna ukweli kuhusiana na usemi huu? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ndio kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Inawezekana wewe ni miongoni mwa wafuatiliaji wangu kama huyu ambaye aliniuliza swali, alisema, je, limao ukitumia kama una upungufu wa damu haliwezi kuzidi kukausha damu katika kipindi chako cha ujauzito? Kwa mtaani kuna usemi ambao unasema kwamba matumizi ya limao kwa wingi huwa inaweza kapelekea damu kuweza kupungua au inaweza kukausha damu. Kiukweli ni kwamba hakuna uhalisia wa usemi huu, badala yake ni kinyume chake, kwa maana kwamba limao inaweza kusaidia wewe kuweza kuongezeka kwa damu katika kipindi chako cha ujauzito. Kivipi? Kwa sababu tunajua kwamba limao ni jamii ya matunda ambayo yanaitwa citrus fruit, ambayo huwa yanakuwa na kiwango kingi sana cha vitamini C. Na matunda haya mojawapo ni kama hili limao, lakini vile vile kuna chenza, kuna chungwa na kuna ndimu na mengine mengi sana. Matunda haya yana kiwango kikubwa sana cha vitamini C, na vitamini C ndio ambayo inahusika pia kwenye kukusaidia haswa katika ufyonzaji wa madini chuma yatokanayo na mazao ya mimea. Kwa wale ambao wanatumia beetroot au juisi ya beetroot, wanaotumia juisi ya tembele au wanasaga matembele na kuweza kuyala, au mboga za matembele au mboga zote za majani, au inawezekana wanatumia juisi ya rosella kwa ajili ya kuongeza damu. Unajua kwamba mimea hii ina kiwango kikubwa sana cha madini chuma. Sasa madini chuma kutokana na mimea, mara nyingi ili yaweze kufyonzwa kutoka kwenye utumbo na kwenda kujumuishwa kwenye damu, huwa yanahitaji vitamini C ya kutosha, ambayo huwa inahamasisha ufyonzaji wa madini chuma kutoka kwenye utumbo, haswa ambayo yanatokana na mimea. Kwa unapotumia limao kwa wingi, unapata vitamini C kwa wingi ambayo itakusaidia wewe kuhamasisha ufyonzaji wa madini chuma haswa yanayotokana na mazao ya mimea ambayo nimeweza kutaja kama beetroot, labda unatumia mchicha au tembele, itakusaidia wewe kuweza kufyonzwa hayo madini chuma kutoka kwenye utumbo na kwenda kwenye damu. Kwa hiyo badala ya kwamba itakausha damu au kupunguza damu, inaweza kusaidia kuweza kuongeza damu. Lakini vile vile tunajua kwamba matumizi ya limao katika kipindi cha ujauzito, haswa kama unatapika, una shida za kichefuchefu ambayo tunaita morning sickness, inaweza kukusaidia sana limao kuhakikisha kwamba inapunguza changamoto za kichefuchefu na kutapika katika kipindi chako cha ujauzito. Bila shaka unapenda kuweza kujua kuhusiana limao inaweza kusaidia vipi kwenye swala la kichefuchefu, lakini vile vile na kutapika. Unaweza ku click suggestion hapo juu ukasikiza video hiyo, lakini utasikiliza mara baada ya kuweza kumaliza kusikiza video hiyo. Kwa hiyo mama mjamzito unaweza kutumia limao kwa kiasi tu au wastani, sio kwa kiwango kingi. Natoa angalizo kwa maana kwamba wakati mwingine matumizi makubwa ya limao, tunajua kwamba hizi citrus fruit huwa inakuwa na kiwango kingi sana cha asidi, ambayo hii asidi inaweza kuwa na madhara. Inaweza kusababisha changamoto za meno, lakini vile vile kama una shida za kiungulia au una vidonda vya tumbo, inaweza kuongeza maumivu ya kukwangua kwa tumbo au kuwaka moto, na mwisho wa siku ukawa unapata zile changamoto za hapa na pale, au wakati mwingine inaweza kuleta shida za mmeng'enyo na mwisho wa siku ukajikuta kwamba hujisikii vizuri. Kwa hiyo kama umetumia labda unapata kiungulia sana, ni vyema kuhakikisha kwamba hautumii. Lakini vile labda kuna changamoto unazipata ukitumia limao, basi unaweza kupunguza kiwango chake. Sasa limao ni nzuri sana ukilitumia lenyewe kama lenyewe, kwa maana kwamba ukafyonza yale maji yake badala ya kuanza kuweka kwenye chai na kuchanganya na vyakula vingine, kwa sababu wakati mwingine ile vitamini C unaweza usipate kwa uhalisia wake, tofauti na wale ambao wanaweza kunywa labda juisi ambayo imetengenezwa na limao au akaweka kwenye maji kama nilivyoelezea kwenye ile video nyingine, au akala tunda lenyewe kama lenyewe, haswa kwa kina mama wajawazito. Unapata vitamini C ambayo ni ya asili kabisa, itakusaidia wewe kuweza kuongeza damu katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo ule usemi kwamba matumizi ya limao yanaweza kukausha damu si kweli kabisa, labda kulikuwa na maana yao nyingine, lakini badala yake itakusaidia wewe kuweza kuhakikisha kwamba unaongeza damu katika kipindi chako cha ujauzito. Sasa bila shaka inawezekana unajiuliza maswali kwamba ni mambo gani uweze kufanya ili uweze kuongeza damu katika kipindi chako cha ujauzito, haswa kama una upungufu wa damu. Kama utakuwa na swali hilo, unaweza click suggestion hiyo hapo ukasikiliza video hiyo kuhusiana na mambo gani ambayo unaweza kufanya ili uweze kuongeza damu katika kipindi chako cha ujauzito. Ukiwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.